Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tunataka tujifunze juu ya kitu hichi ambacho Roho wa Bwana ametuongoza leo kukifundisha. Leo tuna mada inasema hivi kwamba kama unakesha, unafunga, unaomba, zingatia haya 10, Mungu akusaidie haraka sana. Kuna watu leo tumeomba, tumekesha, tumefunga. Kuna watu leo tumesoma neno, tumefanya kila kitu, lakini matokeo ya maisha yetu hayajawahi kuwa na furaha. Kwa hiyo furaha kwenye maisha yako utaipata pale unapozingatia kanuni za msingi za kimungu zitakazoweza kukusaidia. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yakobo 1:20 anakuambia hasira ya mwanadamu huwa haitendi haki ya Mungu. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mathayo 7:7 anakuambia ombeni utapata, tafuta utaona, bisha utafunguliwa. Lakini pia nataka nikwambie maandiko yanasema ukiomba yoyote kwa jina la Yesu Kristo utajibiwa. Lakini pia kwa Yesu yote yanawezekana. Leo nataka nikupe uhakika kwamba kwa Yesu yote yanawezekana ukiamini leo. Ndio maana ukisoma kitabu cha Zaburi 34:4 anakuambia nilimtafuta Bwana akanijibu na akaniponya hofu zangu zote. Nilimtafuta Bwana akaniponya akaniondolea hofu zangu zote. Lakini pia ukisoma kitabu pia cha Zaburi 103 anakuambia atakuponya magonjwa yako yote, atarejesha ujana wako kama tai. Unachohitaji ni nafsi yako kuanza kumhimidi Bwana. Kwa hiyo sasa haya mambo 10 yafanye kama unataka Mungu akusaidie haraka sana kadri iwezekanavyo. Cha kwanza, kuwa tayari kuwasamehe wengine haraka. Uwe ni mwepesi wa kusamehe hata maadui, watu wabaya, watu wanaokuonea, watu wanaokutendea mabaya, kimbilia kuwasamehe haraka. Ukisoma Mathayo 6:14 mpaka 15 anakuambia moja kwa moja ujifunze kusamehe ili uweze kusamehewa. Lakini maandiko matakatifu yanakuambia mtii Mungu na kumpinga shetani naye atakukimbia. Kwa hiyo kumtii Mungu ni kuwa tayari moja kwa moja, kuwa tayari kufata sheria ya Bwana. Lakini kumpinga shetani ni kuwa tayari kuacha dhambi. Kutosamehe ni dhambi. 2, usianze maombi kwa kukemea. Usianze maombi yako unapokuja kuomba kwa kukemea. Fanya nini? Mshukuru Mungu. Ukisoma Zaburi ya 100 anakuambia ingieni malangoni mwa Bwana kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Kumbuka kuna vitu viwili, kuna kushukuru na kusifu. Kushukuru ni juu ya yale yote ambayo Mungu amekutendea, lakini kusifu ni kutangaza utukufu, nguvu, mamlaka, uweza wa Mungu. Kwa hiyo watu wengi wanashindwa kutofautisha vitu hivi. Kuna kushukuru, sana sana unashukuru kwa kile ulichokipata au ambacho hujapata ili upate, mambo ambayo yanakuhusu wewe. Lakini kusifu ni kumtukuza Mungu kwa ukuu wake, kwa sababu ukuu ule wa Mungu ndio unaofanya akutendee ushukuru kwa yale, au hata kama hajakujibu unashukuru kwa sababu kwa ukuu wake lazima atakupa, kwa sababu maandiko yanasema kwamba niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa usiyoyaona. Kusoma Yeremia 33:3. Kwa Mungu yeye anatuwazia mema. Ndio maana Mungu anakuambiaje, mimi Mungu nawawazia mema, ukisoma Yeremia. Lakini kitu cha tatu, omba rehema kila wakati. Jifunze kuwa ni mtu wa kuomba rehema kila wakati. Kusoma Maombolezo 3:23, 22 mpaka 25, anatuambia Mungu tuombe rehema, tuombe rehema kila wakati. Tunapoomba rehema kila wakati, Mungu atatusaidia, kwa sababu maandiko yanasema kwamba mkisema mtendi dhambi, mtajua mimi nitakuwa mimi ni mwongo. Kwa Mungu akasema mmetenda dhambi, mmepoteza utukufu wa Mungu. Kwa hiyo lazima tuombe rehema kila wakati, na tunapoomba rehema Mungu anatusikiliza na kutusamehe. Ndio maana ukisoma kitabu cha Isaya Ule mstari sura ya kwanza ule mstari wa 15 16 anakuambia jioshe, jitakase, acha kutenda mabaya, takeni hukumu kwa haki, wasaidieni yatima, wajane, walioonewa wote. Lakini akasemaje kwamba ukikubali na kutii utakula mema ya nchi, lakini ukikataa na kuasi utaangamia. Lakini pia anakuambia Atakusamehe dhambi zako hata kama ni nyekundu kama bendera au hata kama nyekundu kama damu, zitasamehewa. Lakini hiyo yote ni kwa sababu gani? Baada ya kuomba toba na rehema kwa Mungu. Lakini nne, wasaidie yatima, wasaidie wajane kwa jina la Yesu. Ukisoma kitabu cha Yakobo 1:27 anakuambia dini safi isiyo na taka ni kwenda kuangalia yatima na wajane na kujitenga na dunia pasipo na mawaa. Unachohitaji maishani mwako rafiki yangu, yatima na wajane si watu wa kupuuza. Anza kuwasaidia rafiki yangu. Lakini pia kama ni sadaka, toa kwa usahihi fungu la 10. Lakini kama ni zaka, toa kwa Mungu kwa imani bila kulaumu na moyo mweupe. Watu wengi tunaenda kanisani tunatoa, lakini mioyo yetu inaumwa. Ndugu yangu, ukitoa kwa kinyongo, hiyo haikusaidii chochote. Ukitoa kwa kulazimishwa, hiyo haikusaidii chochote. Toa kutoka ndani ya moyo, hiyo ndio itaweza kutengenezea baraka. Kitu cha tano, usiwahukumu maadui watu wowote. Ukisoma Mathayo 7:1 anakuambia usihukumu usije ukahukumiwa, maana hukumu ile ile unayohukumu na wewe ndo hiyo hiyo. Kwa hiyo hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba unapohukumu, ina maana moja kwa moja unatengeneza mazingira ya wewe kuhukumiwa. Kwa sababu Mungu akasemaje, wewe utakiangaliaje kibanzi kwenye jicho la mwenzako na wakati kwako kuna boriti? Nikiwa na maana gani? Wewe hapa unawalaumu watu waliokuroga, watu waliokuchukia, watu waliokuacha, lakini wewe ni mbea, wewe ni mzinzi, unaenda kwa waganga, unafanya mambo mabaya. Kwa hiyo sasa, kwa nini usijirekebishe kwanza huko alafu ukamwachia Mungu kazi? Watu wengi leo, wengi binadamu tunatenda dhambi. Kwa hiyo unapomhukumu mtu yeyote kwamba amefanya kosa, rafiki yangu, jichunguze na wewe, jua una matope mengi uliyoyafanya mbele ya Mungu. Kwanza jisamee, omba rehema, samehewa, ndio uweze kuwaombea rehema wengine. Lakini sita, tumia neno la Mungu kama silaha. Tumia neno la Mungu kama silaha. Watu wengi leo tuna mazoea, tunaomba hatutumii neno, tunatamka tamka tu maneno yetu na hisia zetu. Mungu hajibu hisia zako. Ndio maana ukifuatia kwenye kitabu kile cha Kutoka, wana wa Israeli wakanungunika juu ya Mungu, Mungu akawatumia nyoka wa moto wakaanza kuwang'ata. Yule mama aliyekuwa ananungunika analia, anamkimbilia Yesu juu ya tatizo la mtoto wake, akamwambia siwezi nikawapa watoto, amini, siwezi nikawapa mbwa chakula cha watoto. Kwa hiyo unapokuja kwa Mungu unalia, anakuona kama mbwa. Unapokuja kwa Mungu unanungunika, hawezi akakujibu. Unachohitaji wewe ni kutengeneza imani, kuwa na uhakika. Ndio maana maandiko yanasema kwamba aliye dhaifu aseme sasa na afya, aliye mgonjwa aseme sasa nimepona, asiyeweza aseme sasa naweza. Hiyo ndio imani. Ukiliamini neno hivyo, nakupa uhakika kila magonjwa yako yote yatapona na chochote unachokihitaji kwa Mungu kitafunguliwa. Anza kuamini neno. Ndio maana ukisoma kitabu cha Efeso 6:10-20 anakuambia hivi kwamba yeye neno la Mungu ni upanga, lakini imani ni ngao, lakini wokovu ni kitu element itakayokulinda. Lakini Yohana 1:1-5 anakuambia ndani ya neno kuna uzima, na ule uzima ni nuru ya watu, na hiyo nuru inang'ara gizani, wala giza haliwezi kuishinda. Lakini cha saba, hakikisha unaomba kila wakati bila kukoma. Ukisoma Waefeso sura ya kwanza mstari ukisoma Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 anakuambia tuombe bila kukoma, tumshukuru Mungu kwa kila jambo, maana ndiyo mapenzi yake. Watu wengi tunapokuwa tunapitia changamoto, vikwazo, hatuombi. Watu wengi tunapokuwa tumepata hasara hatuombi. Watu wengi tunapochukiwa na watu hatuombi. Watu wengi tunapoomba tukaona hatujibiwi, tunakata tamaa, tunakimbilia kwa waganga au tunaacha kabisa, tunasusa kuomba. Maisha yako hapa duniani, kuomba ni silaha, kuomba ni ulinzi, kuomba ni kinga, kuomba ni nguzo. Ndio maana unapoacha kuomba, kila chochote kibaya kinaanza kutokea kazini, kwenye mahusiano, kwenye biashara. Kwa maombi sio tu kujibiwa, ila pia ni kuweka ulinzi kwenye maisha yako. Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake, alikuwa ni Petro na Yohana, akawaambia hivi, Petro, Yakobo na Yohana, akawaambia hivi kwamba hakikisha mnaomba ili msije mkaingia kwenye majaribu. Hakikisha mnakesha na kuomba msije mkaingia kwenye majaribu. Kumbe majaribu tunaweza tuyashinde kwa kuomba. Watu ambao hawaombi hawezi wakashinda majaribu. Watu ambao hawafungi hawezi wakaishinda tamaa. Watu ambao hawatoi sadaka hawezi wakaukwepa uchoyo kwenye maisha yao. Lakini kitu cha nane, omba kwa jina la Yesu Kristo. Omba kwa jina la Yesu. Kusoma Yohana 14:13, 14, anakuambia yoyote uyaombayo, chochote ukiombacho, omba kwa jina la Yesu. Watu wengi tunaomba kwa majina ya nguruwe, wadudu, wanyama, wa vitu mbalimbali, kwa mahirizi. Ndugu yangu, ukianza kuiambia hirizi, oh, nataka nifanye hivi nipate wateja, Mungu anakucheka. Kumbuka ile hirizi ni matokeo ya vitu vilivyotengenezwa, ni kamba tu, ni nguo fulani imechanwa. Sasa nguo iliyochanwa ikachukuliwa kama mtu fulani kakachanganywa udongo udongo na maji fulani wakaweka hirizi. Ndugu yangu, hicho kitu ndo unachokiabudu, unachokiambia kikujibu. Ndugu yangu, huoni kama unapotea? Mungu alisema, ukisoma kitabu cha Isaya 44 mstari ule wa 24 25, Mungu anasema hivi kwamba yeye ni Mungu wa mbinguni anayezitangua ishara zote za waongo na kutia wazimu waganga na kurudisha nyuma wenye hekima yao. Kumbuka wale wanaofanya hivyo wanachukua hivyo vitu, wanavinenea maneno, wanahisi kama wamefanya kitu. Kumbuka uchawi wa duniani ni maneno, lakini pia baraka za Mungu ni maneno. Ndio maana ukisoma kitabu kitakatifu Mathayo 18:18 anakuambia chochote utakachokifunga duniani kitafungwa na utakachokifungua mbinguni kitafungwa. Kwa hiyo miili yetu ni hekalu, inaweza iwe ni hekalu la shetani au hekalu la Mungu. Ndio maana pia ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 18:20, 21 anakuambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale waupendao ulimi watakula matunda yake. Kwa hiyo wewe ukijifunza leo kutumia ulimi wako vizuri, kuzungumza makuu, baraka, mafanikio, kujibariki na kuwabariki watu wengine, Mungu atakubariki na kukuzidisha. Lakini ukitumia ulimi wako kulaani, kulipa kisasi, kutukana, ndugu yangu, unajiangamiza kwa ulimi wako mwenyewe. Wachawi wanaokuroga wanatumia maneno ya kinywa chao ya kichawi ili wakuroge. Na wewe leo kwa nini usitumie maneno ya baraka ya kimungu ya kutoka kwenye Biblia ili uwabariki? Kumbuka wachawi wana uwezo wa kuchukua maji ya maiti, wana uwezo wa kuchukua kitu fulani cha ovyo wakitamkie maneno mabaya ili yakupate. Au wachukue nguo yako, au wachukue udongo wa shamba lako, au udongo kwenye duka lako, au chochote kile kwenye nyumba yako, au kwenye kitanda chako, watamke maneno ya laana juu yake. Wewe kwa nini leo usichukue nguo yako, usichukue udongo wako, usichukue maji yako, ukayanenea maneno ya baraka na kuanza kuyatumia, alafu baraka ikakuandama? Kumbuka maneno ya baraka yana nguvu kuliko maneno ya kichawi. Ndio maana Baraki na Balaam walitaka walaani wana wa Israeli, lakini maneno ya baraka yakashinda maneno ya laana. Mimi nataka nikwambie, mtu anayekuroga wewe labda utake, lakini hana mamlaka. Tunachotakiwa duniani hapa ni kutengeneza maisha masafi ili tuwe hekalu la Roho Mtakatifu, ili tukinena neno lisiwe neno letu bali liwe neno la Roho Mtakatifu. Lakini ukiwa mchawi, amini, ukiwa mchafu, ukiwa unatenda dhambi, hujaomba rehema, kila neno unalolinena linakuwa mchafu kwa sababu halitoki kwenye madhabahu ya Bwana. Kumbuka, ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe uliumbika kwa udongo, ukapewa pumzi ya ndani ambayo ni pumzi ya Roho wa Mungu. Kwa hiyo ukiona haufati kanuni za Mungu, roho ya shetani huwa inaingia ndani yako, kwa sababu sisi hapa ni kama vyombo, lakini Mungu au shetani ni kama kimiminika. Kwa hiyo ukiona unatenda matendo mabaya, ina maana kimiminika cha roho ya shetani kinaingia ndani yako. Ukiona unatenda matendo mema, kimiminika cha roho ya Mungu kinaingia kwenye maisha yako. Leo badilisha rafiki yangu maisha yako. Umetenda dhambi vya kutosha, umeasi vya kutosha, umehukumu vya kutosha, umekuwa na hasira vya kutosha, hujawatendea watu wema vya kutosha, umewaombea mabaya maadui vya kutosha. Ndugu yangu, badilika leo. Maandiko huyasomi? Ukisoma maandiko usifate mafundisho mengine ambayo hayaendi na maandiko. Leo badilika rafiki yangu, nakupa uhakika maisha yako utaanza kumwona Bwana akitenda jambo kwenye maisha yako. Lakini 9, hakikisha umuombe usimuombe malaika. Usiombe naomba kwa jina la malaika. Ndugu yangu, hiyo haiwezekani. Usimuombe malaika na kuomba. Ndugu yangu, Ndugu yangu, unazingua. Unachotakiwa ni kumwomba, Roho Mtakatifu, naomba uagize malaika wako. Yesu wangu, naomba, Baba yangu, naomba agiza malaika. Kwa sababu malaika ni watumishi wa Mungu, lakini sisi hatuna mamlaka ya kuamuru, ila Roho wa Bwana anaweza. Kwa sababu sisi tuna roho ndani yetu, tukitamka kwa jina la Yesu ina maana watafanya. Tukitamka kwa nguvu za Roho Mtakatifu watafanya. Tukitamka kwa Baba yetu wa mbinguni na kwa upendo, lakini kwa jina la Yesu Kristo watafanya. Nataka nikwambie, malaika ni viumbe vinavyokupenda, vinahitaji ukaribu kuliko unavyofikiri. Ndio maana kipindi kile ukisoma kitabu cha Ufunuo, Yohana alitaka kumsalimia na kumwabudu malaika. Malaika akamwambia, hapana, usinisujudie, mimi ni mjoli wako. Danieli pia aliambiwa. Kwa hiyo malaika ni viumbe ambavyo vinatutumikia pale tunapokuwa wema kwa Mungu. Ndio maana ukifuatilia vizuri kwenye kitabu cha Mathayo 4 kuanzia 1 mpaka 14, Yesu aliposhinda jaribu kwa nguvu za Roho Mtakatifu, malaika wa Bwana walikuja kumtumikia. Walikuja kumtumikia Yesu, hawakuja kutumikia lile umbo la nje, bali yule Roho wa Bwana aliyewekwa ndani yake. Kwa sababu Yesu alizaliwa kwa uwezo wa Roho. Unaona? Kwa hiyo Roho wa Bwana aliyeko ndani yake ndo ulifanya malaika wamtumikie. Ndio maana Yesu akiwa mbinguni kama Bwana wetu, yeye jeshi lote la malaika lipo chini yake. Yeye ndo anayeliamuru kwa sababu yupo Roho wa Bwana, Roho wa Baba, Roho Mtakatifu ndani yake. Maisha yako hapa duniani, Roho wake Yesu alituachia. Leo tukianza kumthamini, kumwamini na kutembea katika uwepo wake, rafiki yangu, hatutorogwa, hatutoteseka, hatutochanganyikiwa, hatutoacha kufanikiwa hapa duniani. Leo tumekuwa maskini, tunaomba sana wa Kristo, lakini hatupati matokeo. Kwa sababu gani? Hatutaki kujua Roho wa Mungu aliyeko ndani yetu anakula chakula gani, anataka maisha gani, anahitaji tupite katika njia gani. Kwa sababu ya kupita njia zisizoenda na maandiko, ndio maana Roho wa Bwana aweza akatusaidia. Leo badilika rafiki yangu, unaweza kupata chochote hapa duniani. Lakini kitu cha 12, usiombe na kwenda kwa waganga. Usiombe na kwenda kwa waganga. Kuna watu leo wanaomba, tunaomba Mungu atusaidie. Upo kwa mganga unaomba Mungu akusaidie. Unataka kwenda kwa mganga unaomba Mungu akusaidie. Au unaenda kwa mganga lakini unaenda kanisani, unafanya utumbo. Nataka nikwambie kitu kimoja rafiki yangu, ni kweli unapenda waganga, lakini waganga hawatakusaidia chochote. Ni kweli unampenda Mungu, eti Mungu unampenda, lakini bado unashikilia vitu vya ovyo. Leo umefunga hirizi, wewe ni sister. Ni sister unamtumikia Mungu, lakini unaenda madhabahuni na hirizi. Wewe ni padri, unaenda madhabahuni umebeba hirizi. Hebu angalia hicho kitu. Wewe ni mtumishi wa Mungu, una roho za kichawi unazitumia kwenye ibada. Una mapepo unatumia kwenye ibada. Una wachawi, una dawa unazitumia kwenye, kuna vinyago unavitumia kwenye ibada. Rafiki yangu, hayo yote mwisho wa mwisho unatafuta ufalme wa hapa duniani, lakini ufalme wa mbingu utaukosa na utakuja kuangamia. Nataka nikwambie mtu wa Mungu unayenisikiliza leo, badilika. Kwa nini usimpendeze Mungu ukatembea katika njia yake? Mungu atakupa neema. Kwa nini unatafuta umaarufu kwa kutumia nguvu za giza? Kwa nini unataka ufanikiwe kwa kutumia nguvu za giza? Hizo nguvu za giza zitakupeleka wapi rafiki yangu? Leo usipobadilika na kumwamini Mungu na kutembea katika njia zake, baadaye kitakuwepo kilio na kusaga meno. Yesu akasema, yafaa nini upate ulimwengu mzima lakini upoteze nafsi yako? Ulishawahi kuona wewe ni mtumishi lakini unabeba nguvu za giza, unaanza kuwadanganya waumini? Wewe ni mtumishi, leo unatumia majini. Wewe ni mtumishi, leo unatumia mapepo. Wewe ni muumini, unatumia majini na mapepo kwenye biashara, hirizi kwenye biashara. Ndugu yangu, hayo yote unafanya nini? Rafiki yangu, badilika. 13, usiombe. Unaona, kufunga ili uonekane na watu. Usiombe au kufunga au kusali ili uonekane na watu. Mungu anasemaje? Ukisoma kitabu cha Mathayo 6, anakuambia nyie mfungapo, rafiki yangu, msiwe kama wanafiki wanaotaka kuumbua uso wao waonekane mbele za watu kwamba wanafunga.
Uombapo usiombe maneno mengi, ukihisi maneno mengi ndio utajibiwa. Kuna watu leo wanaomba masaa 10 eti wanaomba. Mungu haangalii wingi wa maneno, anaangalia moyo wako na nia yako, anaangalia usafi wako, anaangalia matendo yako. Ndugu yangu, unapobadilisha matendo yako leo, unabadilisha system ya maombi yako na kujibiwa kwako. Watu wengi hapa duniani tunapotea njia kwa sababu tunahisi Mungu anajibu maombi yetu kwa kasi ya sadaka zetu. Tunapotea njia, tunajua kwamba Mungu anajibu maombi yetu kwa kasi ya kwenda kanisani. Tunapotea njia, tunahisi kwamba Mungu anajibu maombi yetu kwa vyeo tulivyonavyo kanisani au kwa utumishi tulionao kanisani. Mungu hayo yote mbele yake ni ubatili. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yakobo 1:27, Yesu mwenyewe akasema dini safi isiyo na taka ni kwenda kuangalia yatima na wajane na kujitenga na dunia pasipo na mawaa. Leo badilika rafiki yangu. Dini haitokupeleka mbinguni, dhehebu haitokupeleka mbinguni, kutoa sadaka kwako hakutokupeleka mbinguni, lakini pia kuomba na makutano haikutokupeleka mbinguni, ila usafi wako na kutenda haki kwako na kuacha dhambi kwako kutakupeleka mbinguni na kukufungulia malango ya baraka na mafanikio. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa zingatia rafiki yangu, kwa sababu maisha usipojua sheria ya Bwana ni unacheza kamari. Kitu cha mwisho ambacho nataka nikwambie mtu wa Mungu, Biblia iwe ni katiba yako na mwongozo wako. Wasikilize watumishi wa Mungu, fuatilia mafundisho yao, lakini usiache kuyakompea na Biblia. Mafundisho yoyote yanayotoka nje ya Biblia hayo si sahihi. Mafundisho yoyote yasiyomtukuza Yesu hayo si sahihi. Mafundisho yoyote yasiyokuongoza katika njia ya kuiacha dhambi na kumfuata Mungu hayo si sahihi. Mafundisho yoyote yasiyotamka baraka na neema juu yako si sahihi. Mafundisho yoyote yasiyokuelekeza kwamba Biblia takatifu ina ahadi za Mungu lakini pia ina sheria ya Mungu hayo si sahihi. Lazima ujue kwamba unahitaji baraka, fata sheria ya Bwana. Usipofata sheria ya Bwana utachelewa kupata baraka. Hata utamkiwe baraka vipi, baraka zitafanya kazi unapobadilisha maisha yako. Future yako ipo kwenye kufata imani, yani neno la Mungu. Nataka leo nikwambie rafiki yangu, nataka nikutamkie maneno ya baraka kuliko kawaida. Mimi nataka nikwambie leo kuna mambo yalikuwa hayafunguki kwenye maisha yako yataanza kufunguka. Ulikuwa upate watoto, utawapata kirahisi. Ulikuwa na kansa, kansa imekauka dakika hii kirahisi. Ulikuwa na madeni, madeni yamekauka kirahisi. Ulikuwa hujafunguliwa kibiashara, umefunguliwa. Baraka zitakuandama, utajiri utakuandama, mafanikio yatakuandama, vipawa vya Roho Mtakatifu vitakuandama kwa jina la Yesu Kristo. Vipawa vya Roho Mtakatifu vyote 9 vikuandame dakika hii. Utabarikiwa, utakuwa na macho ya rohoni, utapata karama ya kinabii, utapata karama ya kunena kwa lugha, utapata karama ya uponyaji. Pokea karama ya kunena kwa lugha, pokea uwepo wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Jazwa na Roho Mtakatifu dakika hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mtu wa Mungu, leo nataka usiache kututafuta. Tuma maombi 12. Wote walioenda kwa Yesu walipona, wote walioomba walijibiwa. Leo ukiomba kwa imani unajibiwa. Leo tamka chochote kwa imani utajibiwa kwa jina la Yesu Kristo. Lakini pia usiache kututafuta vitabu, lakini pia ushauri. Ni mahusiano yana changamoto, ni ndoa haupati, ni nini maumivu kwenye mahusiano, ni nini kinakusumbua? Je, uchumi wako umedrop kuliko kawaida? Unataka Mungu aanze kuonekana kwenye biashara yako na kazi yako na huduma yako? Je, ni mtu ambaye imefikia level ndoto hazieleweki? Ni mtu ambaye imefikia level kwamba Roho Mtakatifu hakusaidii? Ni mtu ambaye malaika wa Bwana hakusaidii? Ni mtu ambaye huoni mkono wa Bwana ukitenda kazi? Rafiki yangu, vitabu vitakuongoza, lakini pia Biblia nataka nikwambie usiache kuisoma ili Mungu azidi kuonekana kwenye maisha yako. Mimi nakupenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.